La mwaka 1968 tarehe 24 usiku wa kuamkia Disemba 25, ambapo wanajeshi wa anga, watafiti wa anga wa Apollo 8 walipoweza kuwatakia heri ya Christmas wanadamu wote ulimwenguni. Kwa mara ya kwanza wanaanga hao wa Apollo 8 akiwemo yule mtafiti Frank Borman na wenzake waliweza kutakia dunia yote heri ya Christmas na mwaka mpya. Wakasema kwamba amani ya Bwana na iwe nanyi ninyi nyote huko ulimwenguni. Kwa mara ya kwanza kabisa binadamu kupata salamu za Christmas kutoka angani, kutoka nje ya dunia. Wakiwa mwezini waliweza kuwatakia binadamu wote heri ya Christmas na mwaka mpya kutumia vifaa vya NASA kuelekeza sauti hizo kwenye redio zote ulimwenguni. Kwa mara ya kwanza binadamu waliweza kutakiwa heri ya Christmas na mwaka mpya. Ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuona kwamba siku ya Christmas ni siku ya kipekee. Siku ya Christmas ni siku ya utofauti kwenye mioyo ya watu wengi ulimwenguni. Naamini kwamba hata wewe leo umeweza kujifunza kwa mara ya kwanza binadamu kupewa salamu za heri ya Christmas kutoka mwezini. Kwa hiyo licha ya kwamba walikuwa wakifanya utafiti, lakini waliona kuna umuhimu wa amani, kuna umuhimu wa siku ya Christmas. Mpendwa mtazamaji wa ST Bongo na kipindi hiki cha The Spirit, naamini umeweza kujifunza kwenye trending story hii ya binadamu wote kutakiwa heri ya Christmas kutoka kule mwezini.
The Spirit Show.